Hili ni jambo la kushangaza kidogo. Kuna msemo wanasema kwamba muda ukifika unaongea wenyewe, wacha muda uongee na uweze kushindana na muda. Nasema hivyo kwa sababu bondia mkongwe Jeff Fenech hakuweza kuficha furaha yake baada ya moja ya dhuluma kubwa kabisa ya ndondi kuwahi kutokea kuwekwa sawa siku ya Jumanne huko nchini Mexico. Bingwa huyo mara tatu wa dunia Fenech alitunikiwa taji lake la nne baada ya WBC kuona kwamba alishinda katika pambano lake lenye utata dhidi ya bondia Azumah Nelson, pambano lililofanyika mnamo mwaka 1991. Fenech alitunikiwa mkanda wake wa uzani wa super featherweight na nguli wa ndondi Robert Duran, Julio Cesar Chavez na Miguel Cotto katika kongamano la WBC mjini Acapulco huko nchini Mexico, na hiyo ikiwa ni miaka 31 baada ya majaji kuona pambano lake dhidi ya Nelson kuwa walikuwa wametoka sare. Bondia huyo alimtawala mpinzani wake katika pambano hilo lao la kwanza lililofanyika huko Las Vegas. Hata hivyo, jaji mmoja alifunga pambano hilo kwa sare, huku wengine wawili wakigawanyika, kumaanisha kwamba Fenech alikosa taji hilo la WBC uzani wa super feather. Wakati huo Fenech alikuwa bingwa wa dunia wa uzani wa tatu ambaye hajachapwa, na matokeo yake yaligonga sana vichwa vya habari, na Mwaustralia huyo alionekana kufadhaika aliporejea Sydney baada ya wizi huo, niweze kusema, katika mji wa Sydney. Ingawa sheria na kanuni za WBC zinaeleza kuwa haziwezi kuathiri uamuzi wa mwisho wa tume ya ndondi ya ndani kuhusu uamuzi katika shindano hilo, lakini katika kesi hii tume ya ridhaa ya jimbo la Nevada ina uwezo wa kumtambua bondia yeyote kama WBC. Inamaanisha kwamba draw hiyo haiwezi kupinduliwa rasmi, lakini WBC ina uwezo wa kumtambua Fenech kuwa bingwa wa uzito wa juu. Sikuweza kuzungumza, yani sikuweza kuzungumza kabisa swala hilo lilipotokea, Fenech aliambia gazeti la Sydney Morning siku ya Jumanne. Ninajisikia furaha zaidi usiku wa leo kwa sababu hadithi hii ni tamu. Nimeshinda na nimejua kwamba nimeshinda kwa zaidi ya miaka 30. Ni muda mrefu kwa kweli. Bondia Jeff Fenech pamoja na Azumah Nelson walikutana tena miezi 9 baadaye huko Melbourne, ambapo Mgana huyo alishinda kupitia mtoano wa raundi ya 8. Akitafakari kuhusu draw ya mwaka 1991, Fenech alisema kwamba ilifanyika kwa sababu na ilinifanya kuwa bora zaidi. Lakini Fenech alikiri kwamba hakuwahi kutarajia matokeo haya na alifurahishwa na uamuzi huo wa kushangaza zaidi wa miongo mitatu baada ya pambano lake la huko Las Vegas. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho kimeamuliwa? Takriban miaka 31, bingwa wa zamani wa ndondi anatunikiwa taji lake la 4 la dunia baada ya kukumbana na dhuluma kubwa kabisa katika ndondi kufuatia matokeo ya sare ambayo ilionekana zaidi kwamba bondia huyu Jeff Fenech alikuwa ameshinda. Alipigana na Azumah Nelson mwaka 1991. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, TikTok, Instagram pamoja na Twitter. Fuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini kama wewe ni mfanya biashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika peji yetu ya YouTube channel ya 1news Tz na katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM, utuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.